Nisa. Hakuanza antum libasu lahunna wa hunna libasu lakum, kaanza honna, kwa sababu wanawake ndio aslu sakina, na mwenye nacho asiye nacho anatakiwa akakitafute kwa yule aliye nacho. Hizo raha, hizo starehe, hiyo stara asili yake aliyenayo mwanamke, akaanza kutajwa ili wewe unayezitaka ukazitafute. Utatumia lugha gani mpaka akupe? Asije akadhania mtu kila mwanamume anatosha kuwa mume. Asije akadhania mtu kwamba kila mwanamke anatosha kuwa mke. Kuna mwanamke nafasi yake demu tu, abaki kuwa demu, hawezi kuwa mke. Mwache akadange. Ukimleta nyumbani shida, unajitafutia maradhi. Na ndio maana Uislamu unafundisha teua kote okote. Umemuona shughulini kapiga wanja la sina habari, wewe unapagawa.
Ile lugha ya kuzungumza mpaka apewe.
Laisatil fatatu bijamaliha wa bimaliha, kalla wala bimafakhiril abai, lakinaha biafafiha wa bituhuriha wa salahiha lizawji wal abnai wa qiyamiha bishuuni baitiha wa an tar'aka fi sarrai wadh-dharrai ya laita shi'ri aina tujaduha dhihil fatatu tahta alqubbati zarqai. Unamuona barabarani kavaa nguo ya kulalia, no, ndio huyo. Wewe mwenyewe zote ulizonazo ndio hizo. Tafanyaje? Ngojeni kwanza kazi na dawa. Laisatil fatatu, si mwanamke sahihi, si msichana msahihi wa kumuoa. Bijamaliha wa bimaliha, eti kwa sababu ya uzuri wa muonekano wake au kwa sababu ana kipato cha kutosha. Kalla wala bimafakhiril abai, acha fikra hizo potofu, na wala usioe kwa sababu ya fakhfakha za wazazi wake, baba sijui raisi, sijui baba mwenyekiti wa serikali. Lakinaha biafafiha wa bituhuriha. Lakini huyo msichana wa kweli wa kumleta ndani ukaoa, ni yule ambaye anajiheshimu. Biafafi, anajiheshimu, hawezi kuwa kama muogo kila mwenye shilingi 100 anapata. Anajiheshimu. Wa bituhuriha, lakini na utaharifu wa nafsi yake, kwa maana anayo dini na wama. Wa salahiha bishuuni zawjiha, ndio mwanamke wa kuoa, na kusimamia kwake vyema harakati za mumewe. Wewe mwalimu wa madrasa unatakiwa saa 8, mwenzio saa 7 anacheza karata, huyo sio umeokota. Mwanamke anatakiwa ajue mume wangu wakati gani ale, wakati gani anywe chai, akafanye shughuli zake ambazo sisi twapata riziki kupitia hizo. Mwanamke unavaa nguo siku 9 hajakwambia mume wangu, nguo inanuka hiyo, kikwapa kimepitiliza. Mnaishi tu. Wa qiyamiha bishuuni zawjiha wa antaraka fi sarrai wadh-dharra, anakulinda, anakuheshimu, anasimamia yako. Sawa upo kipindi mambo yamekubali, mambo bie, au katika kipindi umeyumba kiuchumi. Kuna wanawake I love you, my Fanta, my Pepsi, my Kashata zinatoka ukiwa na hela. Kama una hela na kuita mwanamume suruali, wa antaraka fi sarai wadh-dharra. Una pesa wako, hauna wako. Una afya njema wako, una maradhi wako. Sio unaumwa yeye ndio kwanza anachomekea dira kwenye chupi, sio huyo.
Acheni kuokota huko, hawabadiliki hawa kwa sababu yetu. Tukiwaacha hawa waolewi watabadilika. Kule.